Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi kingine cha michezo tukiwa katika studio za Vumbua TV, na mimi mwandishi wenu naitwa Fabidigo wa Vumbua TV. Katika habari ni leo tulizozikusanya leo ni kwamba pitapita yetu huku mtaa wa Dar es Salaam Msimbazi huku tumekutana na mashabiki wa Simba wakipiga kura kuhusu nani mkali kati ya Ajibu na Clatous Chama Mwamba Lusaka. Sasa hapa kuna Mtanzania na Mzambia, yupi mkali kwa maujuzi yao? Okay, bila kusita usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare hizi habari ili ziweze kumkuta hata rafiki yako kwenye mitandao mingine kwa mfano Instagram, Twitter, Facebook na kuendelea huko. Katika yote kwa yote, mi hapa mwandishi wenu na sina budi kuongea maneno mengi zaidi ya hiki kitu ambacho nitakiwa niwape taarifa hii hapa. Yeah. Habari tuliyoikuta leo ni kuhusu mashabiki wa Simba wapiga kura kuhusu Simba, yani wachezaji wao wa Simba Sport Club ambao ni maili sana wakisema sema midomoni mwa watu na vyombo vya habari, ambao wachezaji anaitwa Ibrahim Ajibu na Mwamba Lusaka ambaye anaitwa Chama. Katika pitapita yangu na kagundua kwamba mashabiki vijiweni wanabishana sana, yupi mkali kati ya hao watu wawili. Wakawa wanabishana kwa hivi, wakasema Ajibu ni mchezaji mzuri lakini yupo slow. Hapo hapo wakapingana tena, akasema kama ni slow wote wapo slow, hata Chama yupo slow, hayupo speed. Mwingine akasema Ajibu ni kweli yupo slow lakini hajitumi vile vile. Akasema hapana, alikuwa hajitumi wakati yupo Yanga, ila wakati yupo Simba anajituma. Wewe ona siku ile wamepigwa na Mwadui, Ajibu alipoingia ndio aliyecheza vizuri kuliko wachezaji wote. Siku nyingine mwingine akasema hivi, Ajibu ni hivi na hivi, mara Ajibu akimbie. Akasema Chama naye hajui kukimbia. Kwa wachezaji hao wanafanana kwa mwelekeo fulani hivi. Sasa ni kitu gani kinachowafanya wenyewe wao tofauti? Sema Ajibu ni fundi zaidi kupiga mipira ya faulo, chenga najua. Akasema Chama naye yupo hivyo hivyo. Umeona huo mziki? Sasa katika habari ya kupita pita zikaanza kuongelea mambo kweli. Akasema Ajibu alipokuwa Yanga alisaidia Yanga kutoa cross, kutoa assist 22, ndipo kawa anakuja Simba na magoli matamu ambayo alifunga Ajibu la kiwemo la tiki taka, inaonyesha kwamba yeye ni fundi kuliko Chama. Ajibu huyo huyo alipokuja Simba, japokuwa hajacheza mechi nyingi, lakini akiingia tu mashabiki wote wananyanyuka kwa heshima na kumshangilia. Wengine ndo wakaja akasema Chama hatuwezi kumsahau wana Simba alivyotusaidia mwaka jana kwenye klabu bingwa Afrika, akifunga goli tamu maili lile la kistailo ambao lilipigwa akiwa anacheza na Nkana katika uwanja wa Taifa, ambako Chama yeye mwenyewe alizolea umaarufu mkubwa mpaka sasa hivi Chama amekuwa superstar. Hata na hiyo Chama ameisaidia Simba kufunga magoli kadha wa kadha katika ligi kuu mwaka jana msimu uliopita, hapo vivyo mwaka jana msimu uliopita huo huo Chama alisaidia kuifungia timu hiyo katika michuano ya klabu bingwa katika magoli ya muhimu ikiwemo goli lile aliyefunga siku ile ambao wanacheza na AS Vita ya kutoka huko Kongo. Chama ni mchezaji ambaye anaweza. Sasa wote wapo katika Simba Sport Club. Je, yupi mkali? Katika mdahalo huu nilikaa na wanasimba wengi wakasema uongo mbaya, kama kocha atatumia wote, mwisho wa siku hao watu wanaweza kuisaidia timu ya Simba. Mwingine akicheza 8 au akicheza 7 au mwingine akacheza 11, mwingine akacheza 7. Hawa wachezaji ni watu mafundi ambao hawategemei kufunga tu, wanaweza kuwalisha wafungaji wengi sana katika safu ya ushambuliaji wa Yanga wa Simba. Hapo vile vile ni wabunifu, hapo vile vile ni wajanja, hapo vile vile wana vipaji ambavyo wenyewe tu wanaweza kuisaidia timu, hapo vile vile wanaweza kufunga. Akasema hawa wachezaji bila kuonea wivu waitakiwa wapango wote kwa pamoja, wengine wapumzike, tuangalie Simba itakuwaje. Patrick Ausemi, kama unawasikia mashabiki kupitia Vumbua TV, ndivyo mashabiki wanavyoongea. Asante sana, endelea kusubscribe Vumbua TV, nami ndo
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.